Ndugu jamaa na marafiki, poleni kwa msiba wa mama, bibi na ndugu yetu Leonia Leoni Kimicho. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa zawadi ya maisha aliyomjalia mama huyu na yale yote aliyoweza kutimiza wakati wa uhai wake. Tunamshukuru kwa familia aliyotuachia, watoto na wote wanaotokana na yeye. Lakini zaidi sana tunamshukuru Mungu aliyemjalia kifo chema. Tunapomwombea mama huyu tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu aliyemjalia neema hiyo, kwani hakika tunamzika yeye ambaye alimtumainia Mungu na hata mwisho wa uhai wake bado hakuona maumivu yake, bali alimuona Mungu ambaye alijiandaa kukutana naye. Naye kwa sasa amekutana na muumba wake, naye akishafika kwa muumba wake atuombee na sisi tulio safarini. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka lindi ninakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ningehesabu maovu kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi na rehema zote na fadhili, kwako Bwana ukombozi wazidi. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake nimelitumainia. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Leonia. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
Katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Leonia ulimhamisha hapa duniani umweke katika mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Naomba tusogee hapa nje na mashina hayo. Niombe wale watu wa familia kwa ajili ya kubeba jeneza limesheheni mwili wa mpendwa wetu, niombe watasogea ndani ya sehemu ya familia. Kina mama tunajipanga hapa nje, tukae kwa utaratibu ule tulioingia nao ndani ya sehemu ya familia hapa. Niombe sasa tutabeba mwili wa mpendwa wetu, tunapeleka pale nje ili kwa hatari ya muda kwa ajili ya taratibu ya ibada. Niombe tunyanyue sasa, tunyanyue mwili tafadhali. Niombe kina mama wenye maua tuanze kusogea pale ili kuendelea na ibada. Waombolezaji tulioko eneo hili la familia, naomba tusimame tafadhali. Tulioko eneo hili la familia.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwana alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Leonia aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14 aya ya 13. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Neno la Bwana.
Mungu nihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia. Mungu nihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu, wewe ndiwe unayeshika kura yangu. Mungu nihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia. Mungu nihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 11 aya ya 17 hadi ya 27. Yesu alipofika huko, alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku 4. Kijiji cha Bethania kilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali upatao kilomita 3. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Maria kufariji kwa kifo cha kaka yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki, lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Lakini najua kwamba hata sasa chochote utakachomuomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akamjibu, najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeniamini mimi, hata kama anakufa ataishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Martha akamwambia, ndiyo Bwana, mimi naamini kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, tufarijiwe na neno la Mungu kwamba tunayo maisha mazuri baada ya maisha haya. Kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza, kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 13, heri yao wafu wafao katika Bwana tangu sasa, kwa kuwa hao watakuwa wamepumzika na matendo yao yatafuatana nao. Lakini pia katika Injili Bwana Yesu anapomthibitishia Martha ya kwamba ndugu yake atafufuka, lakini Kristo anapotuthibitishia ya kwamba kama tunaishi tukiwa tunamwamini, tukifa bado tutakuwa tunaishi. Kifo chema ni kufa ukiwa na urafiki na Mungu. Hiyo ndio hiyo. Maana ukifa ukiwa na uadui na Mungu, hayo ndio mahangaiko. Lakini kifo chema ni pale ambapo yule anayemwamini Mungu anamaliza safari yake akiwa ameungana na muumba wake. Na ndio maana nimesoma somo hili na ile somo la Injili, kwa sababu ndivyo maisha yake yalivyo. Labda mnaweza kusema kwamba umemfahamuje? Nimemfahamu kwa muda mfupi ambao nimekaa parokia hii. Nimemfahamu, nimefika hapa nadhani mara 5. Kwa hiyo lakini wakati wote utamkuta, kwa anakaa kochi lake lilikuwa upande wa juu hivi, alikuwa anakaa pale. Wakati wote utamkuta yupo anasubiria na anasali na yupo na uso wa furaha na bashasha, kwamba kama ni Ekaristi Takatifu anamsubiri Bwana wake akiwa na furaha hiyo katika hali ya uzee wake na kushindwa kwake, lakini hakuonyesha usoni kukata tamaa wala kuchoka, bali daima aliubaki na uangavu ile ambao unasababishwa na hali ya neema na tumaini aliloko nalo mtu. Wewe ukizeeka utakuwaje? Au utakufaje? Utakufaje? Kwa hiyo ninapomzika mama huyu, mimi nafarijika ya kwamba ameimaliza safari yake vizuri, wala hilo sina wasiwasi. Tarehe 1 Jumapili walipomleta kwa ajili ya huduma za afya, cha kwanza alisema, akasema kaniitieni padri. Pamoja kwamba alikuwa anaumwa sana, hawezi kula chochote wala kufanya chochote, lakini tumaini lake ilikuwa ni kupewa huduma za sakramenti. Na kwa sababu safari yake ilikuwa ni mwisho, kwamba sasa mtu huyu safari yake ni mwisho katika hali yake, basi kanisa lilimpa rehema kamili. Na hivyo tukamrudisha hapa nyumbani bado akiwa na nguvu, lakini pamoja na kwamba anaumwa, Lakini hali yake bado ilikuwa bado ni nzuri. Ni mtu anayeumwa kiasi cha kufa, lakini asiyoonyesha hali ya kukata tamaa, bali ana matumaini, na hata kama anakufa hakiogopi kifo. Ni kifo cha kutamaniwa. Wewe ukisikia unakufa, ukiomba utakufa leo, utang'ang'ania. Ndio maana watu wengine wakifa lazima wakuwepo watu wa kuwashika miguu, watavunja vitanda kwa sababu hawataki. Lakini bibi huyu alikuwa na maisha mazuri kwa kweli. Namshukuru Mungu na kifo chake kinatia matumaini kwamba tunaye muombezi huko mbinguni. Kwa hiyo watoto na wanafamilia mjue ndivyo mama huyu alivyokuwa na ndivyo alivyoishi. Maisha yake ni ushuhuda tosha, wala hatuna sababu ya kujazia wala kuongeza kingine, kwa sababu maisha waliomzunguka, walioishi naye na tuliokutana naye na tukaishi naye tunamfahamu. Kwa hiyo maisha yake ni ushuhuda tosha. Mimi sikujua kwamba ni yeye alikuja kufa. Nikauliza ni nani aliyekufa, yule akaniambia yule bibi mzuri. Ambia yule bibi alikuja kufa. Akasema kama yule bibi alikuja kufa basi ana heri, ni kifo cha kutamaniwa. Yaani kuna mtu anakufa unasema laiti ingekuwa ni mimi. Unaona sio? Au unatamani usife? Upende usipende utakufa tu. Lakini la msingi ni kuomba kifo kilicho chema na kujiandaa. Na kifo chema kinadai nini? Kinadai uishi maisha ya upendo na ya haki. Hilo la kwanza. Hilo la kwanza kabisa. Lakini kifo chema kinadai kwamba uwajibike kwa Mungu wako na majukumu yako ya kawaida, kwamba uwe mtu wa sala kama alivyokuwa mama huyu. Tukisoma Injili ya Yohani sura ya 15, sheti lisipounganika na mti hunyauka. Yaani yeye Mwenyezi Mungu alimjalia neema hiyo na uzima kwa sababu daima aliunganika na muumba wake. Hakumwacha. Kwa hiyo maisha ya sala, maisha ya sakramenti, niungame na nipokee Ekaristi Takatifu katika nitimize wajibu wangu wa kawaida. Hakuna kitu cha ziada kinachonidai zaidi ya kumpenda Mungu na jirani. Hayo yawe ndiyo maisha yako. Lakini maisha hayo yasindikizwe na imani kwa Mungu na tumaini la kuupata uzima wa milele, kiasi kwamba hata ninapokiona kifo ninakikumbatia kifo, nisikiogope kifo. Yaani yeye aliishi kana vile kwamba Mungu ni lini utakuja kunichukua? Maana siku ile hali yake ilikuwa ni mbaya, na unaona huyo ni mtu wa kufa, lakini bado mnasali, anasikia na anaitikia na anasali, hakuchoka. Na wala hata anapokuja kushushwa kwenye gari yuko bado yeye anasali, analo tumaini kwa muumba wake. Kwa hiyo sio mtu aliyekata tamaa au aliyekufa kwa kuchoka, bali ni mtu aliyeikamilisha safari yake vizuri na ameondoka akiwa na heri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimefanyaje? Nimeilinda. Ndivyo ilivyokuwa kwake. Na kama alivyosema Mtakatifu Paulo, baada ya hayo nitavishwa taji ya nini? Taji ya haki. Mwenyezi Mungu alimpa nafasi hiyo. Tumwombe atuombee, kisha kufika huko kwa Mungu atuombee na sisi. Kama anayo madeni kama mwanadamu katika safari yake, ni hakika Mungu atamhurumia na atampa tuzo la milele mbinguni. Siku moja tutakutana naye. Kama tunataka kukutana naye, tuige maisha yake. Yaani tuige maisha aliyoishi, maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya nini? Ya utulivu, maisha yasiyokuwa na lawama, bali maisha ambayo daima yalikuwa ni mikononi mwa Mungu na ya kukubali na kuyapokea mapenzi ya Mungu. Pia tunawashukuru wale wote ambao walimtunza wakati wote alikuwa vizuri. Kuna wagonjwa wengine au wazee ukienda kwao unasema Mungu. Lakini huyu bibi alitunzwa, alikuwa mrembo. Yes, mna miaka 30 na lakini hamumfikii katika uzee wake jinsi alivyokuwa. Ndivyo alivyokuwa kwa sababu ya utunzaji. Hivyo watoto na wale waliomtunza na kumwangalia, Mwenyezi Mungu awakirimu sawasawa na amri ya 4 ya Mungu. Atakayemtukuza baba yake na mama yake atapata miaka mingi na yenye. Kwa wote waliowajibika, Mwenyezi Mungu awepe tuzo hilo, na Mungu ni mwaminifu daima, atawatuza kwa hilo. Lakini muwe waaminifu, fuateni malezi mliopewa na mama yenu, fuateni mfano wa maisha yake, nanyi mtaonja heri na baraka katika maisha haya. Raha ya milele umpe e Bwana.
Astarehe kwa amani. Tusimame kwa sala za waamini. Tumuombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Twakuomba utusikie. Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Zinishukie upendo na fadhili, unijalie neema zijae ndani yangu, kweli zijae, neema zijae ndani yangu. Umenijalia pato kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema. Nijaze, nijaze baraka zako e Bwana. Sadaka safi Bwana nakutolea Bwana Mungu, sadaka nzuri tena na kwa kanisa, ipokee uiweke mikononi mwako e Bwana Mungu, ibariki Bwana Mungu, uitakase baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, neema zijae ndani yangu, kweli zijae, neema zijae ndani yangu. Nakusihi Bwana Mungu, uiweke mikononi kama ile ya Abeli mtumishi wako mwema. E Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae, zijae ndani yangu, zijae, zijae ndani yangu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Leonia. Na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako kwamba tukiisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Ludovick Joseph Minde na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Leonia Leoni uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na watieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo. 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 Mwili wa Kristo.
Siku zote nakungoja,
Mwili wa Kristo.
mwanangu uje kwangu, usiogope, kunijia, nitakupokea tu.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo.
Siku zote nakungoja, mwanangu, daima kumshukuru, ni vema kumshukuru Bwana.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo.
Neno jema kumshukuru Bwana. Ni neno jema kumshukuru, ni vema kumshukuru Bwana. Neno jema kumshukuru Bwana.
E Bwana, tumeadhimisha sakramenti ya Pasaka kwa ajili ya mtumishi wako Leonia. Tunakuomba umjalie aingie katika makao ya mwanga na amani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani mkamtukuze Mungu kwa maisha yenu. Sasa inafuata historia na wasifu wa marehemu aliandaliwa. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Ufuatao ni wasifu wa mama na bibi yetu Leonia Kimicho. Kuzaliwa. Mama na bibi yetu alizaliwa mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1936 katika kijiji cha Mloe Okaoni mkoani Kilimanjaro, katika familia ya Baba Peter Sindato na Mama Nkatalia, akiwa ni mtoto wa tatu katika watoto 15 wa mama na Baba Peter Sindato. Sakramenti. Mama na bibi yetu mpendwa Leonia Leoni Masawe alifanikiwa kupata sakramenti ya ubatizo mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 1966 katika kanisa teule la parokia ya Mango. Pia Mama na bibi yetu Leonia Leon Masawe alibahatika kupata sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kipaimara pamoja na ndoa mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 1979 katika parokia ya Utukufu wa Msalaba Umbwe, ambako alifunga ndoa na Baba Leonia Joseph Kimicho. Kazi. Mama na bibi yetu Leonia Kimicho alijihusisha na ujasiriamali ambako alifanya biashara zake katika soko la Kombo, shule ya sekondari Umbwe, pamoja na kilimo na ufugaji katika familia yake. Uzao. Mama na bibi yetu Leonia Kimicho alifanikiwa kupata watoto 9, wa kiume 6, wa kike 3, bali walioko hai mpaka sasa ni watoto 5. Bi Leonia pia alifanikiwa au alijaliwa kupata wajukuu 30 na vitukuu 26. Ugonjwa. Mama na bibi yetu Leonia Leoni Kimicho alisumbuliwa zaidi na maradhi ya kisukari pamoja na presha, na pia aliweza kufikishwa katika hospitali mbalimbali kuweza kupatiwa matibabu ya awali, ambako yalifanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2020, ambako alifikishwa katika hospitali ya Kaloleni ya mkoani Arusha, ikiwemo kituo cha afya Umbwe na dispensari ya Umbwe. Kifo. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2025, bibi yetu alizidiwa ghafla na kufikishwa katika kituo cha afya Umbwe, na walipomfanyia vipimo walimkatia rufaa hadi hospitali ya Mawenzi na kugundulika kuwa presha iko juu pamoja na kisukari. Ilipofika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2025, bibi yetu alizidiwa, basi ndipo roho yake ilipoagana na mwili. Bibi yetu na mama yetu mpendwa Leonia Leoni Kimicho akafariki dunia. Shukrani. Familia inapenda kutoa shukrani kwa Mungu Baba Mwenyezi kwa ajili ya uhai wa mpendwa wao katika kipindi chote cha uhai wake na kumkirimia umri wa miaka 89. Pili, shukrani za pili zimwende Baba Padre aliyetuongozea ibada ya misa takatifu. Pia ziwaendee madaktari wote waliopigana kwa hali na mali kuhakikisha wanatetea uhai wa mpendwa wetu Leonia Leoni Kimicho, ikiwemo madaktari wa kituo cha afya Umbwe, dispensary ya Umbwe, Mawenzi Hospital, Kaloleni Hospital Arusha, Seliani Hospital Arusha, Kibosho Hospital na ndugu jamaa marafiki waliohakikisha wanatufariji katika kipindi hichi kigumu. Nguvu kazi walioonesha upendo mkubwa na kwa kutengeneza nyumba ya milele ya kumstiri mama na bibi yetu Leonia Kimicho. Bibi na mama yetu Leonia Kimicho amevipiga vita vilivyo vizuri, imani ameilinda na mwendo ameumaliza.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi hiyo ndiyo historia na wasifu wa maisha ya mpendo mama na bibi yetu Leonia. Basi nitaomba kwa sasa, hebu niwaalike wale wenye salamu za rambirambi kutoka kwenye taasisi, kikundi ama salamu za rambirambi za serikali ama za mtu binafsi, karibu hapa mbele kwa ajili ya kuwasilisha kwa muda mfupi. Salamu za rambirambi, karibuni hapa mbele tafadhali.
Nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu parokia ya Umbwe. Hakika mama huyu tulikuwa naye wakati akiwa mzima na alikuwa anajitahidi sana kutekeleza yale yote ambayo yako katika shirika, ikiwa ni pamoja na kusali na vile vile kuwajibika katika mambo mbalimbali yanayojitokeza hapa na pale katika shirika letu. Baada ya kupata shida hiyo ya maumivu, alishindwa akawa nyumbani, lakini nasi tukajitahidi kuja kumtembelea, kusali naye na kumfariji kwa namna mbalimbali.
Basi ndivyo ilivyokuwa kwa Mwenyezi Mungu, amefikisha muda huu akasema amchukue kwake katika miaka mizuri 89. Basi tunamwambia Mungu asante kwa zawadi ya maisha aliyompatia, lakini tunamwombea aweze kupumzika kwa Bwana milele yote, apumzike kwa amani. Tunawapa pole sana watoto, ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba huu, lakini nasi tutajitahidi kufika kwa ajili ya kufariji familia katika matendo ya huruma ya roho na mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Apumzike kwa amani.
Basi wapendwa, kutokana na hali ya hewa, hebu nitaomba tunapowasilisha salamu za rambirambi iwe ni kwa muda mfupi mno, ikiwezekana usitumie zaidi ya sekunde 10 mpaka 15. Karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la Mtakatifu Ana. Mama yetu Leonila alikuwa mshirika mwenzetu mpaka muda aliposhindwa kufika kanisani, lakini pia alikuwa anaomba kuwa waje wamtembelee na tulikuwa tunafika kuja kumtembelea. Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Apumzike kwa amani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu nimesimama nikiwakilisha umoja wa UMMK kutoka Arusha, ambapo mtoto wa marehemu Bwana Eusebius Leoni Masawe ni mmoja wetu katika umoja wetu. Kwa utaratibu wetu pale mwenzetu anapopatwa na tatizo tunatumia kanuni na katiba za umoja. Tumekwisha kabidhisha kile ambacho tulipaswa kukabidhi kwa mwenzetu ili kuungana na familia katika kuratibu masuala ya mambo ya mzishi. Basi sisi wana UMMK kauli yetu moja kwa Mkristo kama huyu, tunatambua ya kwamba kama alikuwa anaishi, alikuwa anaishi kwa Kristo, na hata kama amekufa basi amekufa kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Waombolezaji, tumsifuni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Octavian Raphael, natokea Kilima Moja. Tumewasindikiza familia ya kwa Mohesaya. Tuna mkono wetu wa pole, naomba kuwasilisha.
Mwingine mwenye salamu za rambirambi? Basi ni imani yangu wenye salamu za rambirambi tumekwisha kuziwasilisha, ama tutakwenda kuziwasilisha kwa utaratibu wa familia. Nimwombe sasa ni mwalike tena Baba Padre kwa ajili ya kutuongoza kwa sala ya buriani kabla ya kupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho.
Tusimame kwa sala ya buriani. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tukuomba Bwana umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu,
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu
Tukuzwe Baba. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Nia yako njema imekwisha kuonekana na familia. Kwa hiyo tutasimama tu hapo na nitaomba tutasitisha utaratibu huo pia. Tunao kuja kutoa heshima za mwisho. Piga hatua ndefu. Niombe usiweke mstari ukawa mrefu mno, kwani kuna wengine wamesimama kwenye mvua. Ongeza hatua. Tunapita upande mmoja. Tupite upande huu tafadhali. Tunakuja upande wa kusini, hebu niombe tufuate utaratibu. Tupite upande mmoja ili tuweze kupishana. Hapo tunaweka jam tafadhali. Kiongozi wa jumuiya mahalia, niombe tuweke chombo hapa mbele kwa ajili ya utaratibu wa sadaka ya nia za misa. Kiongozi wa jumuiya iliyoko hapa, hebu tuweke chombo hapa tafadhali. Tunao kuja kutoa heshima za mwisho, tunaongeza hatua. Lakini pia hapa juu ya geneza lililosheheni mwili wa mpendwa mama na bibi yetu, kipo chombo kimewekwa juu yake kwa ajili ya utaratibu wa nia za misa. Kwa sadaka yako ndogo utaweka hapa na utatoa zako heshima za mwisho na kurudi kwenye nafasi. Nitaomba sasa kuwapa nafasi watoto wa Leonia pale walipo wakiambatana na wenza wao, hebu nao wapate nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Watoto wa Leonia, tupate nafasi ya kutoa heshima za mwisho tafadhali pale tulipoketi. Karibu nasi tupate nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Watoto wa Leonia pale mlipo, niombe watoto wa Leonia tafadhali, tutaambatana na wenza wetu kama wapo. Wakati watoto wanapata nafasi, wale ambao tujatoa heshima za mwisho, tunaongeza hatua. Hali ya hewa tayari imeanza kuonekana kuwa shwari kidogo. Unapiga hatua ndefu ndefu, tunapata nafasi ya kutoa heshima za mwisho tafadhali. Tutumie njia moja ili tuweze kupata namna ya kupishana hapa.
Niombe pia kuwapa nafasi kaka zake na Leonia wakiongozwa na Michael, lakini niombe waungane na dada zake na Leonia. Mariana, niombe tuongoza dada zake na Leonia. Michael, hebu waongoze kaka zake na Leonia pale mlipo, najipate nafasi hiyo. Lakini niombe makundi mengine ya kifamilia nasi tuungane, wanafamilia kwa pamoja, hebu nasi tupate nafasi ya kutoa heshima za mwisho sasa. Niombe kaka zake na Leonia na dada zake mtuongoze wanafamilia wengine wote waliosalia. Wanafamilia ambao tutoe heshima za mwisho, nanyi karibuni sasa. Michael pale ulipo, hebu niombe ongoza kaka zake na Leonia. Lakini niombe Mariana, hebu pata nafasi ukiongoza dada zake na wanafamilia wengine wote ambao tumeketi hapa ambao tujapata nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Karibuni sasa mpate nafasi hiyo kwa ungo ya wanafamilia sasa. Niombe familia wengine waliosalia tupate nafasi hiyo, na waombolezaji wote ambao tuko mazingira mazuri ya kutoa heshima za mwisho tupige hatua ndefu ndefu tupate nafasi hiyo tafadhali. Tunaotoa heshima za mwisho ongeza hatua. Wajukuu tafadhali, ni imani yangu mko hapa wengi. Hebu wajukuu nanyi pateni nafasi hiyo kwa pamoja. Nimekwisha kuita makundi mengine yote ya familia yaliyosalia. Hebu tuungane na familia wengine tutoe heshima za mwisho. Wanafamilia wote kwa wepesi zaidi, hebu tupate nafasi hiyo kabla ya kumruhusu baba padre. Wanafamilia tuliosimama tunatamani kutoa heshima za mwisho. Hebu njoo kwa wepesi hivi tuweze kukimbizana na ratiba hii kutokana na hali ya hewa. Tunaotoa heshima za mwisho njoo kwa wepesi. Niombe sasa tumekwisha kumaliza utaratibu huu, hebu tupite kwa wepesi. Wanafamilia tuliosimama tunatamani kutoa heshima za mwisho, karibu hapa mbele. Tuna dakika moja kama sio mbili, kwani hatuna uhakika wa hali ya hewa kama itaendelea kusalia hivi, pengine mvua ikachanganya hapa. Asante kwaya. Asante kwaya. Basi wapendwa, nimeomba tunaotoa heshima za mwisho, tunaokuja kutoa heshima za mwisho, hebu usisimame alafu ukabaki kwenye kiti. Unatamani kutoa heshima za mwisho, njoo kwa wepesi. Na ni imani yangu wengi wetu tumekwisha kupata nafasi hiyo. Familia wote niliomba kwa pamoja, wanafamilia tutoe heshima za mwisho wote kwa pamoja ili tuweze kuona pengine hali ya hewa ikabadilika zaidi. Kwa hiyo niombe kama hujatoa heshima za mwisho tafadhali tuitambue nia yako njema. Nimwombe Baba Padre hebu atuongoze kwa utaratibu unaofuata kabla ya kuelekea pale eneo la makaburi ya familia kwa ajili ya utaratibu wa maziko. Nimwombe yule kiongozi wa familia tafadhali, wazee viongozi wa familia, kina mama ndani ya familia, hebu tuje tufunike mwili sasa. Tutafunika sanda.
Tutafunika sasa geneza. Mwenyekiti wa jumuiya tuongoze na msalaba wa jumuiya. Mwenyekiti wa jumuiya mahalia tuongoze na msalaba wa jumuiya. Mteule wa familia kwa ajili ya kubeba msalaba pamoja na picha, niombe mtuongoze pale.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Niombe vijana wale wateule wa familia. Niombe wale wateule wa familia walioandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili. Kama ni shirika la Mama Ana, hebu niombe wasogee hapa. Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu pia, kama ndio wao walioteuliwa kwa ajili ya kubeba mwili, hebu niombe wasogee hapa kwa wepesi tafadhali. Naomba tubebe mwili tafadhali.
Mungu ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho.
Niombe tafadhali yule anayehusika na utaratibu wa mashine hapa atuongoze namna ya kuweka mwili tafadhali.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilisha ndani mwako alianzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba tujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana.
Apumzike kwa amani. Leonia, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Naomba huu msalaba. Msaada wetu katika jina la Bwana. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, ulipenda mwanao pekee Yesu Kristo ateswe na kufa msalabani ili kutukomboa sisi wanadamu. Msalaba wake umekuwa ishara ya ukombozi wetu. Tunakuomba uubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi la Leonia Leoni Kimicho, kama vile mwanao alivyokufa akazikwa kaburini kisha akafufuka. Msalaba huu uimarishe imani yetu juu ya ufufuko kwa marehemu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Basi nitaomba masista pale walipo, naomba tuwapatie nafasi ya kumsindikiza mpendwa mama kwa udongo. Naomba tuwape masista nafasi ya kumsindikiza mpendwa wetu kwa udongo. Mara baada ya masista, naomba kualika sasa watoto wa kiume wa Leonia wakiongozwa na Jeromini Leoni, na wapate nafasi ya kumsindikiza mpendwa mama yao kwa udongo, nikiomba waambatane na wenza wao. Watoto wa kiume wa Leonia tafadhali pale walipo, Jeromini ongoza ndugu zako mkiambatana na wenza wenu. Nyuma yake niombe watoto wa kike wa Leonia wakiongozwa na Ana Kimicho. Watoto wa kike wa Leonia wakiongozwa na Ana Kimicho wakiambatana na wenza wao. Nyuma yake niombe familia ya Msheria ikiongozwa na Peter Msheria. Familia ya Mtubio ikiongozwa na Joseph Mtubio, nayo apate nafasi ya kumsindikiza mpendwa mama kwa udongo. Nyuma yake niombe kuwapa nafasi familia ya Ipoliti ikiongozwa na Celestini Ipoliti. Familia ya Josefu Mjumare ikiongozwa na Erumentini Joseph. Familia ya Miraku ikiongozwa na Santo John Masawe. Nyuma yake nimpe nafasi mwenyekiti wa ukoo Mzee Ignas Kibiriti. Nyuma yake kaka wa Leonia pale walipo wakiongozwa na Michael wakiambatana na wenza wao. Nyuma yake ni dada zake na Leonia wakiongozwa na Mariana wakiwa wameambatana na wenza wao kama wapo. Wajomba pande zote mbili, mashangazi pande zote mbili. Ni nyuma yake niombe mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Henry Mfalme kwa niaba ya wanajumuiya mahalia, mwenyekiti wa serikali mahalia, mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji aliyeko eneo hili tafadhali kwa niaba ya serikali, mwakilishi wa kikundi cha UMMK kutoka kule Arusha, Urafiki Group kutoka pia Arusha wapatwe nafasi, Jemedari Group mwakilishi tafadhali kwa niaba ya kikundi hicho, mwakilishi wa TET Arusha na apate nafasi. Nimwombe mwenyekiti wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa niaba ya wanashirika, mwenyekiti wa shirika la Mama Ana kwa niaba ya shirika la Mama Ana. Niombe wajukuu ambao tuko eneo hili kwa uwakilishi, wajukuu wawili kwa uwakilishi. Niombe jirani mmoja kwa niaba ya majirani. Basi wapendwa, wachache hao watoshe kutuwakilisha. Sisi wengine tutapata nafasi ya kumsindikiza mpendwa mama na bibi yetu kwa utaratibu wa kulipamba kaburi lake kwa maua mbalimbali. Nitaomba vijana, majirani wa familia, vijana wa nguvu kazi, tutaanza kurudisha udongo kwenye kaburi la mpendwa mama na bibi yetu, lakini nitaomba tutaanza kurudisha udongo pembeni mwa kaburi, tusilivume geneza. Tutarudisha udongo kuanzia pembeni katika hali ya ukimya. Umevaa kofia, toa kofia yako. Wale tuliovaa kofia, kwani bado tuko katika ibada, toa kofia yako. Umetumia kilevi, tafadhali, wewe ni kijana, nikuombe kwenye kazi hii utatupisha kidogo, kwa tutamani kupata utulivu wakati wa kufunika kaburi la mpendwa mama na bibi yetu. Poleni sana. Niombe vijana tuanze kurudisha udongo polepole, tukianzia pembeni, tusilivume geneza. Kwaya karibu mkitongoza kwa nyimbo pamoja na sala. Wakati wa studio niombe uendelee kufanya maboresho, kwani tunatamani kurudi kwenye umeme wa kawaida muda huu tafadhali. Karibu saa. Ishara ya msalaba tuko. Amina. Basi wapendwa wanafamilia, wapendwa waombolezaji, ni tunakwenda kupata sasa nafasi ya kulipamba kaburi la mpendwa mama na bibi yetu Leonia, kwani tulimpenda naye alitupenda. Ishara nzuri ya upendo siku ya leo ni kwa utaratibu wa kulipamba kaburi lake. Nitaomba mara baada ya baba padre na yule kwa niaba ya baba padre, hebu niwalike masista na wapatiwe nafasi ya kulipamba kaburi la mpendo wetu. Niombe masista pale walipo. Vijana nguvu kazi tafadhali, tumekwisha kukamilisha kazi hiyo, kwa nitaomba tutakuwa wapole, tuwe watulivu, kwani bado tuko kati ya ibada. Niombe masista, lile shada la pamoja la masista niombe waweze kukabidhiwa tafadhali. Vijana, niombe kwa sasa tusitishe tunachokifanya. Niwaombe radhi, tusitishe tunachokifanya, tuko katika ibada. Mara baada ya masista, niomba niwape nafasi watoto wa kiume. Na niombe niwape nafasi watoto wote wa Leonia, wa kike kwa wa kiume, wakiongozwa na Jeromini pamoja na Ana. Jeromini na Ana, niombe waongoze watoto wa Leonia pale walipo, na lile shada la pamoja lililoandikwa mama. Lipo shada la pamoja lililoandikwa mama. Hebu niombe watoto wa Leonia pale walipo na lile shada la pamoja. Naomba tuwape nafasi wote kwa pamoja watoto wa Leonia na lile shada la pamoja. Tunapopata nafasi ya kulipamba kaburi la mpendwa mama na bibi yetu Leonia, pia zinapatikana pia hapa picha za faraja za familia, picha za kumbukumbu ya faraja kwa familia. Kwa niomba tutakwenda polepole ili tuweze kupata wasaa huo wa kupata picha za kumbukumbu ya matukio, picha za faraja. Wapendwa, niombe tena kurudia, ninayeongoza utaratibu huu ni mimi MC. Nitakuomba sana, nikishatoa utaratibu niombe wewe ni mwanafamilia, ni muombolezaji, hebu usiingilie utaratibu tafadhali, kwani ndio utaratibu wa kuendelea kuifariji familia. Nyuma ya watoto niombe familia ya Msheria ikiongozwa na Peter Msheria, na lile shada la pamoja lipo, niombe waweze kukabidhiwa shada la pamoja, familia ya Msheria ikiongozwa na Peter Msheria na lile shada la pamoja. Lipo shada la pamoja limeandikwa Msheria Family. Niombe tupate nafasi hiyo tafadhali, familia ya Msheria. Peter Msheria, naomba uongoze familia hiyo. Tunalipamba kaburi pande zote. Nyuma yake niombe familia ya Mtubio ikiongozwa na Joseph Mtubio kwa pamoja, na lile shada la pamoja kama lipo, hebu niombe nao tuwape nafasi. Familia ya Mtubio wakiongozwa na Joseph Mtubio na shada lao la pamoja. Tutapita upande wa kulia ama wa kushoto, tunalipamba kaburi pande zote. Tunafuata pia maelekezo ya kameramani. Nyuma yake niombe familia ya Ipoliti wakiongozwa na Celestini Ipoliti. Familia ya Ipoliti, Celestini, niombe uongoze familia hiyo, Na lile shada la pamoja tafadhali. Familia ya Ipoliti lipo shada la pamoja, nanyi ipate nafasi hiyo. Amin. Familia ya Joseph Mjumare ikiongozwa na Ermentini Joseph na lile shada la pamoja. Familia ya Joseph Mrumae ikiongozwa na Ermentini Joseph tafadhali. Niombe nyuma yake niombe familia ya Mirakuo ikiongozwa na Santo Joseph Masawe. Familia ya Mirakuo ikiongozwa na Santo Joseph John Masawe. Nyuma yake niombe kuwapa nafasi kaka zake na mpendwa mama na bibi yetu pamoja na dada zake wakiongozwa na Michael pamoja na Mariana, na lipo shada la pamoja lililoandikwa dada, kaka na dada kwa pamoja. Lipo shada lililoandikwa dada, nanyi karibuni mpate nafasi ya kulipamba kaburi la mpendwa dada yenu. Niombe Michael waongoze kaka zake na Leonia. Mariana, hebu waongoze dada zake na Leonia pale walipo. Lipo shada la pamoja, kaka na dada kwa pamoja. Tunapita upande huu tafadhali. Nyuma yake niombe kuwapa nafasi ukoo wa Mboio pale walipo na lile shada la pamoja. Ukoo wa Mboio na lile shada la pamoja tafadhali. Niombe tusiweke shada juu ya msalaba, tuweke chini. Familia na ukoo wa Mboio, niombe ukoo wa kina Malia alipozaliwa mpendwa mama na bibi yetu. Ukoo wa Malia. Nyuma yake niombe kuwapa nafasi shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu na shirika la Mama Ana. Ukoo wa Mboio tafadhali nikwishe kuwataja. Shirika la Mama Ana, nanyi karibuni mpate nafasi. Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, pita upande wa kulia, upande wa kushoto na lipamba kaburi pande zote. Ukoo wa Mboio tuweke hapa tafadhali. Sogea huku mwisho kabisa, weka hapa. Nyuma yake niombe kuwapa nafasi kikundi cha UMMK kutoka kule Arusha na lile shada lao la pamoja. Lakini pia niitoe nafasi kwa kikundi cha Urafiki Group na lile shada la pamoja, ni imani yangu lipo, na wapate nafasi. Wanashirika nilikwisha kuwataja, karibu tupate nafasi. UMMK Group tafadhali, pale mlipo shada la pamoja liko hapa. Niombe tunasogea hapa, tutalipewa pale na kupata nafasi ya kulipamba kaburi la mpendwa mama. Urafiki Group nimekwisha kuwataja. Jemedari Group nanyi karibuni mpate nafasi hiyo. TET kutoka kule Arusha pia na lile shada la pamoja. Niombe wale wawakilishi wa vikundi hivyo tafadhali tuongeze hatua tupate nafasi hiyo tafadhali. Mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Henry Mfalme, hebu niombe waongozi wanajumuiya mahalia na lile shada la pamoja. Shada la wanakwaya kama lilikwisha kuandaliwa la pamoja, niombe wao wanajiandaa. Wanajumuiya tafadhali, jumuiya ya Mtakatifu Henry na lile shada la pamoja. Vikundi nilikwisha kuwataja ni UMMK Group kutoka kule Arusha, Urafiki Group, Jemedari Group, TET Arusha, nanyi pateni nafasi. Mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Henry, hebu niombe waongozi wanajumuiya wote na lile shada la pamoja la jumuiya. Wanakwaya, naomba mjiandae na lile shada la pamoja la wanakwaya. Shada la nguvu kazi, niombe waweze kukabidhiwa nguvu kazi na wapate nafasi ya kulipamba kaburi la mpendwa mama na bibi yetu. Wajikuu watakwenda kuhitimisha kwa kulipamba, lakini kwa kuweka nakshi kwa utaratibu wa mishumaa. Mashangazi pande zote mbili, Mashangazi na lile shada la pamoja, wajomba na lile shada la pamoja. Mwenyekiti wa ukoo wa Masawe, niombe waongoze wanaukoo wote. Mwenyekiti wa ukoo wa Masawe Ignas Kibiriti, hebu ongoza wanaukoo wote wa Masawe na yale mashada mbalimbali. Niwaalike wale wote wenye mashada binafsi kwanza kabla sijawaalika wajukuu. Wanakwaya nanyi karibuni kwa utaratibu wa kulipamba kaburi la mpendwa mama na bibi yetu. Wanakwaya, wanajumuiya tayari. Wanakwaya karibuni. Wenye mashada binafsi tunaambatana na wanakwaya. Wajukuu sisi tunakwenda kuhitimisha kwa utaratibu huo. Wajukuu wakati tunasogea tutakuja na ile mishumaa tafadhali. Wenye mashada binafsi karibuni tupate nafasi. Mashangazi, wajomba nilikwisha kuwataja wote kwa pamoja, wanaukoo wa Masawe. Wenye mashada binafsi pita upande wa kulia na upande wa kushoto. Wengine zunguka upande wa kulia, wengine upande wa kushoto. Tunalipamba kaburi pande zote. Tunazunguka pande zote, tunalipamba kaburi pande zote. Hakikisha unapoweka ua hakuna ua, usiweke ua juu ya ua. Wenye mashada binafsi karibuni. Wajukuu naomba tujiandae. Tunalipamba kaburi pande zote. Hakikisha ulipoweka ua hakuna ua. Wengine pita upande huu tafadhali. Wengine pita upande wa kusini kabisa hapa niliposimama. Wengine tuzunguke upande huu tafadhali. Njoo hadi hapa niliposimama. Tulipambe pia upande huu. Sogea hapa. Wajukuu naomba tujiandae na ile mashada, tutakwenda kukamilisha utaratibu huo. Wenye mashada binafsi wote karibuni mpate nafasi wakati wajukuu wakijiandaa. Ni wape nafasi sasa wajukuu kwa pamoja wakiambatana na vitukuu. Hebu nanyi pateni nafasi ya kulipamba kaburi la mpendwa bibi yetu. Na nitaomba wajukuu wakati tunasogea eneo hili tuje na pia na ile mishumaa. Mara baada ya kulipamba kaburi la mpendwa bibi tutaweka nakshi kwa utaratibu wa mishumaa. Wajukuu karibuni sasa tulipambe kaburi la mpendwa bibi. Wajukuu tafadhali, wajukuu na vitukuu pale mlipo, karibuni kwa utaratibu huo, wa kike kwa wa kiume. Wajukuu naomba tupige hatua ndefu, tusogee tafadhali, tulipambe kaburi la mpendwa bibi. Wajukuu wote tafadhali. Mishumaa tutaiwasha tukishafika hapa. Tulipambe kwanza kaburi, pengine ukawasha mshumaa ukachoma ua. Weka ua kwanza na tutakwenda kuiwasha mishumaa hiyo. Wajukuu karibuni mlipambe kaburi la mpendwa bibi yenu. Mara baada ya kulipamba, nitaomba wajukuu tutalizunguka kaburi la mpendwa bibi yetu na tutaiwasha mishumaa hiyo na tusiiweke kwanza. Wajukuu tunazunguka kaburi na baada ya hapo tuiwashe hiyo mishumaa tafadhali. Hakikisha umelizunguka kaburi la mpendwa bibi, tutakwenda kuiwasha mishumaa na kuiweka kwa pamoja. Wajukuu tunakaa tulizunguka kaburi. Eneo hili hakuna, kuna nafasi hapa. Tusibanane. Wale wadogo naomba tusiwape mishumaa. Wajukuu wakubwa tuwashe mishumaa yetu tafadhali. Wajukuu washa mishumaa. Basi wajukuu, bibi yetu alitufundisha upendo, akatufundisha umoja, lakini bibi yetu alitufundisha tusali. Siku ya leo tunapomsindikiza katika safari yake ya mwisho, tumekwisha kulipamba kaburi lake. Tunakwenda kuweka nakshi kwa utaratibu wa mishumaa. Kwa umoja ule bibi aliyotufundisha, tutawasha mishumaa yetu, tunyanyue juu mishumaa hiyo juu usawa wa mabega.
Nyanyua mishumaa hiyo juu sawa mabega. Wajukuu, tutakwenda kuishusha mishumaa hiyo kwa pamoja tukisema upumzike kwa amani bibi yetu. Lakini niwaombe, tutaweka mishumaa hiyo pembeni kabisa, chini kabisa, tusiachome maua. Tunakwenda nyanyua mishumaa hiyo juu sawa mabega. Hakikisha unashusha mshumaa huo mpaka chini, utachuchumaa kabisa, utaweka mshumaa huo kwa namna ya upendo. Tunyosha mshumaa wako juu tafadhali, kwa pamoja tukisema upumzike kwa amani bibi yetu. Weka mishumaa hiyo chini kabisa, hakikisha umeweka chini kabisa, usiachome maua. Basi wajukuu, tukiwa tumesimama hapo wakati hatujaondoka, niombe tusimame eneo hilo hapo hapo. Asante kwaya. Wajukuu, nilivyokwisha wakati nikiwa wapa nafasi ya kulipamba kaburi, lakini kuweka nakshi kwa taratibu wa mishumaa, nilisema bibi yetu alitufundisha mengi. Alitufundisha upendo, umoja, lakini alitufundisha tusali. Basi tukiwa tumesimama eneo hili, nimuombe mwenyekiti wa jumuiya asogee hapa, atatuongoza kwa sala ya kumaliza taratibu eneo hili, na baada ya hapo turejee pale. Mwenyekiti wa jumuiya, karibu hapa tafadhali. Wajukuu, tukiwa tumesimama hapo, kwani bibi yetu naye alitufundisha tusali. Mwenyekiti, karibu. Niombe tunao ongea tafadhali, bado tuko katika ibada. Niombe tu watulivu. Mwenyekiti, karibu.
Tunaokimbilia kwa Mzazi Mtakatifu wa Mungu, tumekiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote la tuingia hapa hatarini, ila tukumenye Baba. Kwa jina la Baba.
Milele amina. Nitaomba sasa wajukuu niwape pole mno. Niombe wajukuu pamoja na waombolezaji tulioko eneo hili, hebu niombe turejee pale katika eneo la familia pale nje kwa ajili ya taratibu nyingine za kifamilia. Wakati huo nitaomba msemaji wa familia kina Masawe, yeye anajiandaa. Kwaya, karibu mkituongoza kurejea pale nyumbani. Tuliweko eneo hili la makaburi ya familia, naomba turejee pale nyumbani kwa ajili ya taratibu za kifamilia. Familia ya kina Masawe, ni kuombe hapa kwa ajili ya neno la shukrani kutoka kwa familia, lakini pia matangazo mbalimbali ya familia. Msemaji wa familia, ni kuombe hapa mbele tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa ukoo, kaka yetu Ignas Masawe, ambaye kidogo ana kifua, kwa hiyo namsaidia kuongea kwa niaba. Kwa hiyo nikiipatia ni yeye, nikikosea ni ya kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya mzee Leoni Kimicho na kwa niaba ya ukoo wa Masawe na Mboio, tunapenda kutoa shukrani za dhati. Moja kwa majirani, ndugu, jamaa na marafiki kwa kutukimbilia, lakini wenzetu ambao wametoka Arusha na mikoa mingine kama Dodoma na Morogoro, tunasema asante kwa kuja kutukimbilia. Lakini la pili, sisi kama familia tumepanga utaratibu wa kuvunja tanga, itakuwa ni siku ya Jumapili. Na kingine, kama kuna mtu alikuwa akidaiwa na mama au labda alikuwa anamdai, sisi familia tutakuwepo hapa siku tatu. Lakini la mwisho, wakati father anaondoka, alishabariki vipaji. Sisi kama familia tunaomba msiondoke bila kupata ambacho familia kimeandaa. Lakini la mwisho, wakati tukiwa pale nimepokea simu kutoka kwa mapadri wa familia, Father Amy ambaye alipaswa kuwepo leo hapa, hakuweza kuja kutokana na taratibu za kikazi, lakini ametoa pole kama yeye akiwa mwanafamilia. Lakini pia father wetu Father Filipi amesema naye wataadhimisha maadhimisho ya misa huko alipo kwa ajili ya kumwombea bibi. Naomba niwakaribishe.
Wapendwa wa familia, wapendwa waombolezaji wote, Tuliko eneo la familia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ni maandiko matakatifu yanayosema moyo usio na shukrani hukausha mema yote. Tena maandiko hayo matakatifu yakaendelea kusema kushukuru ni kuomba tena. Kumbe wakina Masawe wametushukuru sana kwa uwepo wetu eneo hili, kwani umeendelea kufanyika faraja na kitulizo kikubwa sana kwao. Lakini kama ilivyo kushukuru ni kuomba tena, wametuomba, wameandaa mapaji mbalimbali eneo hili la familia, ikiwa pia ni sehemu ya kuendelea kufarijiana. Wametuomba pengine tushiriki wote kwa pamoja, ikiwa ni tunu nzuri ya upendo aliyetuachia mpendwa mama na bibi yetu. Nitawaomba nikautoa utaratibu wa namna ya kushiriki yaliyoandaliwa, kwani baba padre wakati anaondoka pia alikwenda kubariki yaliyoandaliwa. Nitakwenda kutoa utaratibu wa namna ya kushiriki vilivyoandaliwa, kwani pia ninaamini ndio utaratibu wa kuendelea kuifariji familia kina Masawe. Poleni mno. Nimwombe anayehusika na utaratibu wa meza za chakula, hebu niombe anionyeshe ashirio kama ziko tayari na ziko ngapi ili tuweze kupata urahisi. Naam, na waliopewa dhamana ya kutuandalia meza za chakula wametuandalia meza mbili. Meza namba 1 iko upande wangu wa kushoto hapa karibu kabisa na tulipompumzisha mpendo mama. Lakini meza namba 2 iko pale kaskazini pale karibu na ilipo studio pale. Wapendwa, naomba nitoe utaratibu wa kufarijiana, utaratibu wa namna ya kushiriki vilivyoandaliwa. Niendelee kuwapa pole familia ya kina Masawe. Poleni mno. Niombe familia ya kina Masawe, niombe mtatuongoza kwenye utaratibu wa chakula kwenye buffet namba 1 iliyoko hapa. Wazee viongozi wa kina Masawe, niombe mtuongoze kwenye utaratibu hapa. Niwape pole mno wanakwaya na niwashukuru mno kwa kutuongoza kwa nyimbo mbalimbali, nyimbo za faraja, nyimbo za kuendelea kufarijiana. Nitaomba wanakwaya, ni wazi mlitamani kuondoka muda si mrefu kwa ajili ya kwenda kujiandaa kwa Dominika ijayo, na nitaomba hebu sisi tukafungua buffet namba 2 pale, na baada ya nyie wanakwaya, niombe waombolezaji ambao watakuwa wameketi pale watashiriki utaratibu wa chakula katika buffet namba 1 pale, namba 2 pale. Namba 1, mara baada ya wanafamilia, sisi ambao tumeketi hapa, niombe tutashiriki utaratibu wa chakula hapa. Waliopewa dhamana ya kutuandalia meza za chakula wametuandalia meza mbili. Ni wazoefu wa kazi hizi mno, lakini wao walizoea kuwahudumia watu walioko kwenye mstari mmoja, yani kwenye laini moja, ili na hiyo inatoa urahisi wa kuhudumia kwa wepesi na kwenye muda unaokaribiana. Kwa hiyo nitaomba kwenye kila buffet tuwe na laini moja inayoonekana ili tuweze kuhudumia kwa wepesi, kwani pengine hali ya hewa ikabadilika zaidi na tukashindwa kushiriki utaratibu huo. Wazee viongozi wa familia ya kina Masawe, karibuni tufungue utaratibu wa chakula kwenye buffet namba 1.
Mawasiliano tupigie simu namba 0755 25 40 55 au 0659 22 15 15. Chinga One Online TV.